Endelea kusherehekea miaka 62 hii ya uhuru. Naomba kabisa tuendelee kudumisha amani. Amani ndio kila kitu. Tumeikuta kwa wazee wetu, bado wanailinda, wametuletea sisi, lakini na sisi tuendelee kuitunza. Kumekuwepo na matukio mbalimbali ya watu kuendelea na mambo ya uhalifu, kutaka kupoteza amani. Ni wasii, amani ndiyo kila kitu. Leo nyinyi mpo hapo ambao mpaka mnafikiria kufanya vitendo ambavyo vinaweza kupotesha amani yenu, kwa sababu ipo mmeikuta watu wanalinda, na sisi hatutawavumilia watu wowote. Ili tuendelee kunufaika na matunda ya uhuru wetu, amani ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kudumisha amani, na sisi tuwe kila mtu ni macho ya mwenzie kwa yeyote yule anayetaka kuvuruga amani ya taifa letu. Lakini vile vile tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ndo mtaji wetu na si vinginevyo. Hakuna yeyote anayefanikiwa bila kufanya kazi kwa bidii. Unaweza ukamwangalia mtu tu ukasema huyu kafanikiwa, lakini hujui nini anakipitia nyuma yake. Lakini ukimsikiliza ama ukataka kujua, utaona kwamba ni kazi, amefanya kazi kwa bidii na ndio maana mpaka leo ameweza kufanikiwa. Ndugu vijana wenzangu, ndugu wananchi wa Kigamboni, tufanye kazi kwa bidii, kwa kushirikiana, tuweze kuisogeza wilaya yetu, lakini tuweze kulisogeza taifa letu mbele. Lakini vile vile tutumie siku hii kutafakari na kuweka dhamira ya kusogeza taifa letu mbele. Yaani lisibaki hapa hapa lilipo. Leo limefika hapa, amesema Mstahiki Meya alikuwa anatumia muda wa wiki moja kufikisha taarifa kwamba safari aliyotoka amefika. Lakini sasa hivi hujafika, unamwambia hapa sasa hivi niko Shinyanga, nimefika Kahama, tutafika hapo ndani ya masaa mawili. Kwa hiyo wenzetu wametusogezea mbele, na sisi sasa tuendelee ni namna gani tunalisogeza taifa letu mbele kutoka hapa lilipo.
Nadhani changamoto kubwa ambayo tunatakiwa tuanze sasa kutafakari, na hili ndio eneo ambalo nitaka nijielekeze siku ya leo, ni jinsi gani tunaweza kutumia rasilimali tulizokuwa nazo, na nchi yetu imejaliwa kuwa na rasilimali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa hivi haturudi kwa wazazi wetu kwenda kuomba hela ya kujikimu, hatuendi kwa wajomba kwenda kuwazima hela ya kujikimu. Tutumie rasilimali tulizokuwa nazo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaondokana na umaskini uliokuwa nao na sisi tukaonekana ni watu matajiri katika jamii ambayo inatuzunguka. Lakini nilitaka nije na hiyo tafakuri ambayo itusaidie kufanya tafakari ya kina katika hii miaka 62. Kama ni mzazi wetu, ni kijana wetu, sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima, ana watoto na wanajukuu na wengine saa nyingine hata na vitukuu. Amewezaje kupiga hatua? Je, na maendeleo yake yakoje? Na nini tunahitaji kufanya ili kwenda mbele?
Ndoto zile tulizoota tufanye subira, subira vuta heri, heri zetu ndio hizi sasa hivi Kigamboni wilaya. Kwa hiyo tushukuru, tujivunie uhuru wetu wa miaka 62 mpaka hii leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri niliokuwa nao. Mimi sasa hivi ni mzee kweli kweli, lakini sio mpotevu wa akili. Akili zangu vijana wangu zinafanya kazi, lakini kwa mwili wangu umemalizika, umeisha. Nina miaka 93. Nimezaliwa 1932 mwezi wa 9. Si lolote kingine, wanasalimika huko nikotoka, wananyang'anyana, lakini wakaja Tanzania wanasalimika kwa sababu ya amani. Tusichezee amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niishie hapo, lakini kama mzee natoa kidogo nyongeza ya vineno. Tusichezee amani, sisi tunahusika kwamba kuiweka amani, kuijenga, alafu tukawa sisi ndio tunaibomoa amani, tutakuja tafunana vibaya. Tafadhalini, amani ni kitu, na amani inaanzia kwako wewe mwenyewe katika nyumba yako na watoto wako ulivyowalea, na ndio amani ilivyoanza na mpaka inaendelea kwenda mbele.